Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka hapa shule ya Mount Moria. Ni shule ya awali pamoja na msingi na inapatikana ndani ya wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kama unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari, najua utakuwa umekutana na habari ya wazazi wa mtoto mwenye umri wa miaka 6 ambaye anasoma katika shule hii, wakilalamikia kwamba mtoto wao amelawitiwa. Na kwa mujibu wa taarifa za wazazi wao ni kwamba baada ya kumhoji mwanafunzi huyo alikuwa anamtaja mwalimu Emmanuel ambaye ni mwalimu ambaye anafundisha katika shule hii, akisema alikuwa akimpa vizawadi na ya kwamba ndiye amemfanyia mchezo huo. Tuko hapa pia na mkuu wa wilaya hii ya Ubungo Hassan Bomboko, amefika hapa kuweza kujiridhisha na kuona hali ilivyo, lakini kubwa hasa amekutana na walimu wa shule hii na kuzungumza nao, na ametoa pia msimamo wa serikali kupitia jeshi la polisi linaloshikilia watu wawili kuhusiana na tukio hili. Mmoja ni mwalimu Emmanuel Mbigiri ambaye yeye anadaiwa kumfanyia vitendo hivi mtoto huyu, lakini mwingine ni Agustin Emmanuel, yeye ni mjomba wa mtoto huyu na anadaiwa pia kwamba anahusika kumfanyia vitendo hivi. Kwa hiyo ni kama mtoto alikuwa anafanyiwa vitendo hivi mara mbili, shuleni na nyumbani.
Watuhumiwa ambao wanatuhumiwa wanashikiliwa na jeshi la polisi na hatua stahiki zinaendelea, na so far kila kitu kinakwenda kwenye mpangilio wa kisheria. Wananchi wawe na utulivu, wasubiri mtuhumiwa kufikishwa katika vyombo vya kisheria kwa maana ya muhimili wa mahakama, na taratibu zingine ziendelee. Ni tukio la kinyama, ni tukio ambalo haliendani na misingi ya maadili, haliendani na utu wa mtu. Ni tukio ambalo linapaswa kulaniwa na kila mmoja wetu na kupigwa vita vikali kabisa. Kwa kama serikali, msimamo wetu wa kwanza ni kulani tukio hili ambalo limetokea. Na tunalani vikali sana matukio yote ya aina haya, iwe ndani ya wilaya yetu ya Ubungo lakini ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Msimamo wa serikali, hatuwezi kuruhusu mambo kama haya, mambo ya kishenzi kabisa yaendelee katika jamii zetu. Kwa hiyo hii ndo msimamo wa serikali. Lakini jambo la pili ni namna sasa ya kukabiliana na matukio kama haya. Kuna hatua mbalimbali. Jambo hili limetokea mwaka jana, lakini limeripotiwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2023. Na jeshi la polisi limefanya kazi yake vizuri, taratibu zote za kipolisi zimefanyika za kisheria, na jambo hili kwa sasa hivi limefikia katika ngazi ya kisheria, kwa maana linasubiriwa kufika katika hatua ya kimahakama kutoka kwa mwanasheria wa serikali, na limefika kwa mwanasheria wa serikali, na jalada hili liko kwa mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tuwe na utulivu wakati serikali inaendelea kuchukua hatua stahiki na hatua za ziada katika kukabiliana na aina yote ya matukio kama haya. Jambo hili limevuta hisia za watu, kwa maana wananchi walitaka kuona response ya serikali. Mimi kama mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya usalama ngazi ya wilaya nataka kuwathibitishia Watanzania na wananchi kwa ujumla kwamba serikali yenu sikivu ambayo inalani vikali vitendo kama hivi imechukua hatua zote stahiki kupitia jeshi la polisi pamoja na maafisa ustawi. Tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwa familia, tumepata ushirikiano kutoka kwa shule na haki itapatikana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi na wawakilishi wake kuhakikisha haki ya mtu haichepushwi. Nataka kuwathibitishia hatoonewa mtu, lakini hatoumizwa mtu ambaye amefanyiwa madhira haya. Familia iwe na amani na ndugu jamaa na marafiki wawe na amani. Mimi mkuu wa wilaya pia nimefanya effort toka nimefika hapa, nimelikuta shauri hili, lakini nimepokea taarifa mbalimbali kutoka kwa maafisa ustawi, nimepokea taarifa kutoka jeshi la polisi, naridhishwa na hatua zilizochukuliwa na naendelea kulifuatilia kwa ukaribu sana kuhakikisha hakuna eneo ambalo litachepushwa na haki hizi zitachepushwa. Nitoe tahadhari kwa maafisa ustawi, natoa maelekezo muanze kufuatilia kwa undani matukio yote ya aina hii. Hili ni tukio moja, ni mangapi yanafichwa huko mitaani kwa wazazi tu kukaa kubageni kumaliza kushauriana.
Matukio yote ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto ndani ya wilaya ya Ubungo ambayo mimi ni mkuu wa wilaya, sitaki kusikia matukio ya aina haya. Natoa maelekezo kwa jeshi la polisi lihakikishe linafuatilia karibu mienendo ya matukio kama haya na kukomesha na kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa haraka. Manake kisheria wanasema justice delayed is justice denied. Kwa hiyo tusicheleweshe haki kupatikana. Haki zipatikane, na niwaombe Watanzania tufahamu kwamba everyone is innocent until proven guilty. Tusihukumu, tuache kazi hii ibaki kwa mahakama na vyombo vya kisheria vingine vifanye kazi yake. Niwaombe wakati huu ambao tunasubiri hatua zingine zichukuliwe, asijitokeze mtu yeyote kutaka kuharibu ushahidi. Huyo mtu atakuwa amejiingiza kwenye matatizo. Aidha ni mzazi, mwalimu au mwananchi yoyote, aache serikali na mhimili wa mahakama ukafanye kazi yake. Nataka niwaombe tena, kumekuwa na matukio mbalimbali ya drop out kwa ajili ya mambo kama haya. Nakemea vikali, na nataka maafisa elimu mpo hapa. Afisa elimu sekondari ambaye ni kaimu mkurugenzi upo. Sitaki kuona drop out katika wilaya ya Ubungo. Leo tuna watoto wamejazana kwenye daraja liko pale la Kijazi, watoto ambao walipaswa kuwepo shule. Wale watoto wanafanyiwa matendo mengi ya kikatili yenye mithiri kama hii. Leo kuna watoto wako hapo kwenye stendi ya Magufuli. Leo kuna watoto wanatoka huko kwenda kutafuta maisha Dar es Salaam, Ubungo ikiwa lango kuu. Nataka niwaambie watu wazuie watoto wasifike Ubungo kuja kutafuta maisha wakiwa na umri ambao haupaswi kuwepo kwenye mitaa hii. Ndipo ambako matukio ya ukatili yanafanyika. Kwa hiyo matukio haya yako mashuleni tu, yako katika jamii zetu. Tuyakemee kwa kauli yote, tuungane. Na nitoe rai kwa viongozi wa kiroho wachukue wajibu wao wa kuwasihi watu kurudi katika misingi ya kiimani. Haya ni matendo ya kikatili sana na hayakubaliki na hatutokubali kuyaona yakiendelea. Kwa jeshi la polisi, hakikisheni hawa watoto wengine wote wanakuwa mashuleni. Hapa mitaani ninapoona hapa, sitaki kuona tena mtoto anayepaswa kuwa shuleni yupo pale anaosha magari, yuko anaosha vioo vya magari, anatafuta shilingi 200, 300 wakati anatakiwa awe shuleni. Sitaki kusikia kuna drop out katika wilaya ya Ubungo. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana.
Kutoka shule ya Mount Moria hapa wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Bakari Chijumba.